Nabi awazidi ujanja. Kocha wa Yanga Nabi Mohamed ni mjanja sana. Jamaa kawapiga US Monastir changa ya mwili pale kwenye uwanja wao jijini Tunis nchini Tunisia na kuwasoma kila kitu ndani na nje ya uwanja. Saa chache baada ya Yanga kuichapa Namungo ya Lindi mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi, mabosi wa Yanga walimtanguliza kimya kimya nchini Tunisia Nabi kuwafanyia umafia mkubwa wa wapinzani wao US Monastir, na msemaji wao Ali Kamwe amethibitisha hilo. Yanga itakutana na Monastir Februari 12 jijini Tunis katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kabla ya kurudi Dar es Salaam kukiwasha na TP Mazembe. Alichofanya Nabi amesafiri kimya kimya akitangulia kuiwahi mechi moja ngumu ya ligi wakati Monastir wakiwakaribisha nyumbani Ben Gardens, na ulipigwa Jumapili Februari 5. Monastir walilala kwa bao 1-0, matokeo ambayo yamewafanya Gardens kuongoza msimamo wa kundi lao B kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, huku akilingana pointi 26 baada ya kila timu kucheza mechi 13. Nabi ambaye ni raia wa Tunisia alikuwa amebana zake jukwaani kama shabiki wa kawaida akiwasoma vizuri wapinzani wake hao, huku akiwashtukia kumpumzisha mmoja wa mawinga wake machachari katika mchezo huo, lakini wao hawakujua chochote. Nabi pia leo itaishuhudia Monastir ikicheza ugenini dhidi ya vibonde wanaoshika mkia katika kundi lao Rajiche, ikiwa ni muda mfupi baada ya kikosi cha Yanga kutua Tunis na kwenda kwenye kambi maalum iliyoandaliwa nje ya mji ambayo walikaa huko akapata ushindi kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Club Africain. Yanga itakwenda moja kwa moja mji wa Swiss ambapo ndio wataweka kambi fupi kabla ya kurejea jijini Tunis Ijumaa jioni tayari kwa maandalizi ya mwisho ya mchezo huo. Kocha huyo ambaye ameweka rekodi ya kuwa kocha pekee kuipa timu ushindi kutoka Tanzania ndani ya ardhi ya nchi za Afrika Kaskazini baada ya kuifunga Club Africain kwao, anaamini kwamba Monastir itawapa wachezaji wake watakaocheza mechi dhidi yao nafasi ya kutosha kuwapima kwa utimamu wa mwili kabla ya mchezo wao. Jumanne kikosi cha Yanga kilifanya mazoezi ya mwisho asubuhi kisha jioni kuanza safari ya kuelekea Tunisia wakipitia Dubai, ambapo watawasili leo mchana jijini Tunis, ambako Nabi anapajua kila kona na ameshaweka mazingira yote freshi tayari kukiwasha na kulinda heshima yake nyumbani kwake. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.